Wimbo unataka kutazama unaitwa For You, moja ya ngoma kali kabisa kwa sasa, nyimbo fulani hivi za kiutu uzima, lakini inawezekana alioimba sio mtu mzima kiivo, ila na aliyetengeneza inawezekana akawa sio mtu mzima kabisa. Shout out sana kwa producer anaitwa Ben Lee, na hii kazi imefanyika Kikuyu, Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kat pale unaposema +255 maana yake unazungumzia Idodomia, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Ndio hii ngoma imefanyika na producer anaitwa Ben Lee. Shout out sana kwake. Chupa, umeona hapo, details zinajieleza. Goa, moja ya vijana ambao pia wanatisha sana. Nilikuwa najaribu kuangalia hii video na nimejaribu kusikiza audio, kuanzia sauti, leveling, mixing, mastering na vitu ambavyo vimepigwa ndani. Nikagundua Ben Lee kuna kitu kikubwa sana nacho, inawezekana anakijua au akijui. Mimi siwezi kusema mengi, lakini siku si nyingi Watanzania wengi watakuja kumjua Ben Lee ni producer wa namna gani. Shout sana mdogo wangu, najua ipo siku Watanzania watakiri na kujua kwamba huyu ni producer ambaye anafanya vizuri sana. Ile kasumba ya Watanzania kuwaheshimu watayarishaji tu ambao wanakaa mjini, wenye majina makubwa Dar es Salaam ndio wana watayarishaji wakali. Trust me, mikoani kuna watoto wanapiga kazi za maana sana na huwezi kuamini. Hii ngoma kama unakutana nao tu YouTube, watu tunapenda kutumia mjini YouTube. Unakutana mjini YouTube, tumeona chupa ile. Unajua pengine ile ngoma Dar es Salaam na producer mkale mhusika, director mkale mhusika, lakini wote hao wako makao makuu ya nchi Tanzania, Dodoma. Kama unaangalia show kutoka Dodoma, jipige pige kifuani, mwambie jirani yako kwamba Dodoma tunatisha sana. Mnatisha sana. Niko na mkali hapa anaitwa Bayo na ndio anahusika na ngoma. Naje bro?
Bwana fresh mzee, kwema kama kawa.
Kama kawa. For You ndo ngoma ambayo imekurejesha tena mjini.
Yeah, kabisa
Baada ya mapumziko kidogo kidogo na nini. Kwa nini ilikuwa For You?
kabisa.
Na kwa nini ulienda kwa Ben Lee? Kwa nini usingesema kwamba si mimi nakuja town bwana, nakuja kufanya kazi mjini huko, lakini ukasema shughuli zangu ziko Dodoma, lazima niwaamini vijana hapo pa Dodoma.
Yeah. Yeah, kabisa. Nadhani kikubwa ni kwamba vijana wenyewe nadhani kama umezungumzia hapo mwanzoni, wao wenyewe wameshajiweka vizuri. Inawezekana watu hawajawajua kwa ukubwa huo, lakini kwa mtu ambaye anajua sound, anajua music, mzee, yani hizo sound kali sasa hivi zinapatikana pale pale Dodoma.
Yes. Yeah.
Kuna producer wakali kama Ben Lee na nilishafanya naye nyimbo kadhaa siku za nyuma.
Sure.
Kuna wimbo kama Tanzania Unforgettable, kuna wimbo mwingine hivi tumefanya na kina Koba Zan na nani.
Okay.
Kwa hiyo ni nyimbo ambazo hazijatoka nyingi, lakini tayari Ben Lee nimeshamuona uwezo wake. Ndio maana ilivyokuja For You.
Okay.
For You of course imepita nyimbo zote ambazo tulikuwa tumeziweka stock, nyimbo kama 4 5 hivi.
Sure.
Sikio tumeifanya tukaona hii hapa kuna kakitu fulani hivi, ndio maana tukaamua tuondoke nayo.
Kuna kitu hapa inacho.
Lakini na imani kubwa sana na producer Ben Lee, lakini pia director Goa ambaye pia anapatikana hapo hapo Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Central Zone sasa wasanii wanatoka labda Singida kidogo hivi hapa Manyara, Tabora na nini, wanaweza wakapunguza yale makilomita ya kufika mpaka mjini Dar es Salaam na wakafanya kazi nzuri kule na zikaonana.
Yeah. Yes. Sure.
Wakaja huku pengine kwa ajili ya kuonana kina TC na nini.
Na ili chupa pale pale imemalizika Dodoma.
Hii chupa imefanyikia Dodoma 100% Na huyu director ni wa hapo hapo Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo hizi huduma zote zinapatikana code 255. Tanzania lakini Dodoma.
Kabisa. Kwa mtu ambaye anapata nafasi ya kuona leo Bayo, hafahamu kwamba una background nzuri sana ya music production.
Yeah.
Yaani kichwa chako ukiingia studio alafu kuta vijana wanafanya kila kinachofanyika unakijua. Na sasa hivi umeamua uachane na hivyo, ukae tu pembeni utupe kile ambacho Mungu amekupa, manyimbo tudondoshee na vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa.
Kuna adha yote unaipata ukiwa studio kwa mtu ambaye pengine hamuelewani lugha kwenye production?
Yeah, ndio maana tunachagua maproducer kwa mfano kama Ben Lee. Ben Lee ni producer ambaye ni muelewa.
Okay.
Kwa maana ya kwamba kama ulivyosema mimi nimefanya production kwa muda mrefu, toka 2003 tayari mimi nilikuwa najua kuproduce.
Yes.
2000 mpaka na 5 na 6, ile evolution ya muziki unavyoenda. Nimekuwa nikishiriki kuproduce na nyimbo nyingi tu nimeproduce. Kwa hiyo na idea hiyo. Sasa mtu kama Ben Lee ni producer ambaye ni msikivu na ni muelewa. Kwa hiyo obvious ukiwa una jicho hilo la production, definitely utakuwa una intervene mara nyingi.
Yeah.
Na wewe kwenye hili, vipi kama tungefanya hivi?
Yes.
Vipi kama tungefanya hivi? Sasa yule producer ni muelewa. Kwa hiyo ndio maana tumecope vizuri na nafikiri tutaendelea Kufanya kazi nyingi tu sana pamoja, kwa sababu anasikiliza na yeye akiona hii kivi anaileta na yeye kwenye Gen Z hiyo, au sio?
Yeah. Yes, Gen, yes, sasa hivi.
Anaileta kwenye Gen Z, anachanganya na old school ya Bwana Bayo. Alhamdulillah.
Ingawaje sio old school kihivo.
Ah, sio old school hivyo. Yeah.
Unajua kuna ile situation kwamba uko studio, kinachofanyika unajua, una mawazo nayo mazuri unaweza ukatoa. Generation iliyoko sasa inawezekana sio wote, kwa sababu kupokea ni karama pia.
Yeah, of course. Yeah.
Yaani wewe una kitu unakifanya alafu kuna mtu anakupa mawazo, kupokea ni kitu kikubwa sana unajua.
Sure.
Yaani mtu mwingine anahisi kwamba anachokifanya yeye ni sahihi kuliko mtu mwingine chochote.
Anakuwa rigid, yeah, hataki.
Kwa hiyo watayarishaji wafike mbali zaidi na huu muziki wetu.
Changanya mawazo.
Ukijifungia, ukimwona mtu kaja ndani katoka nje, manake ana mambo mengi ya nje kuliko wewe ambao umejifungia.
Ni kweli.
Kwa sababu mtayarishaji unakaa muda mrefu zaidi peke yako na muziki wako kuliko kusikiliza muziki wa nje.
Kabisa, kabisa.
Ushauri wako nini sasa kwa watayarishaji ambao unahisi pengine wanajifungia sana, apate muda kusikiliza media ziko vipi, ngoma zilizo trend na vitu kama hivyo? Kwa sababu producer ukiacha maisha kwenda kupata msosi na nini na nini, sidhani kama kuna producer anakaa kusikiliza redio
I know, wako studio zaidi. Huu ni ukweli.
studio zaidi. Producer akae kuangalia TV, otherwise kipindi kinamuhusu au kuna vitu vinamuhusu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ushauri wangu mimi ni kama ambavyo umesema hapo awali kwamba nadhani ni muhimu wakawa wanajipa hiyo nafasi ya kutanua masikio yao, na kwa sababu muktadha wao ni kujifungia zaidi, then it's good wanapokutana na watu wasanii.
Yes.
Kwa mfano kama mimi hivi nimeenda kurekodi, sikiliza sikiliza idea zangu, changanya na zako, inakuwa ni mchanyato, au sio?
Yes.
Unapata kitu kizuri.
Kabisa.
Lakini pia ujenge mazoea kuwa na ukaribu sasa nao watu wa kwenye media. Kwa mfano mtu kama DJ. DJ wanajua, kwa sababu DJ anapiga miziki kila siku, anajua hii hapa inaenda hivi, watu wanapenda hii, tempo ni hii na vitu kama hivi.
Kwamba tempo ya sasa hivi, yes.
Kwa hiyo ukiwa unasikia kutoka kwa ma DJs, unasikia kutoka kwa ma presenters, unapata mawazo kutoka kwa watu tofauti tofauti wanaokuwa wanahusika na muziki, nadhani huyo producer anakuwa ni mkali sana, kwa sababu akishapata hiyo anaweza akatulia hata kama ni studio kwake, hata research.
Sure.
Kuna ma YouTube, kuna ma artificial intelligence ya akili mnemba siku hizi.
Akili mnemba.
Unaliambia tu akili mnemba bana, hebu kitu gani sasa hivi kinaenda hivi hivi na hivi na hivi, ili akuletea pale. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana.
Yeah.
Ni vizuri kugather maoni pia ya wengine.
Yeah, sure.
Yeah.
And kabla tufike kwenye Unforgettable, Tanzania Unforgettable. For you ulikuwa unawaza nini? Unajua kuna nyimbo katikati umezitoa nyingi nyingi tu zinahusu mapenzi na nini, lakini for you nimeona umekuja kitofauti sana, utulivu fulani hivi ambao kwa sisi ambao tunakwenda kwenye utu uzima, ukiweka wimbo kwenye gari,
Yeah. Na utulivu. Yeah. Unaweza ni wimbo wa kusikiliza hivi.
una safari zako ndefu, unatoka zako hapo unaenda zako Dodoma, unapita panda mbili, unaenda zako Mlali na vitu kama hivyo.
Unaingia kama mlali huko. Mtoto wa mlali. Yeah, kabisa. For you, naweza nikasema kwamba kwanza ni the funny story ni kwamba ni wimbo ambao haukupangwa. Umeona kama leo hivi mimi nilikuwa na ratiba ya kufanya kipindi na TC toka jana, najua nitaamka muda fulani nitakwenda kwenye kipindi.
Yeah. Yeah.
Lakini For You mpaka the other night kabla haijafanyika hatukujua kwamba kuna For You wala kuna wimbo namna hiyo utafanyika. Hakukuwa na studio session.
Okay.
Studio session imetokea masaa mawili kabla hiyo ngoma haijatengenezwa. Kwa maana yake kuanzia beat, kuanzia kila kitu tumefika pale, unasikiliza beat gani tani. Kwa hiyo Ben Lee kumbe ashawaza bana, siku nyingine Bayo akitokea hapa bwana, mimi namuweka kwenye vitu vya kutulia, vitu vya kusikilizika hivyo. Hivyo hivyo ukiwa na drive.
Namtuliza hapa.
Kwa hiyo akanisikilizisha nyingine nyingine ambayo huwa ni za maadhi yangu, nikawa bado nafikiria, akaiweka hii akaniambia hebu sikiliza vizuri hii. Kwa hiyo ile ndio ika make sense. Na kwa nini For You, ni wimbo tu ambao nadhani kabla hapo nikawa na dadangu anaitwa Grace. Unajua inaitwa For You aka Grace. Mimi ndio nasikia majina jina Grace na nini.
Yes.
Yaani kwa sababu na dadangu anaitwa Grace na ni mtu ambaye ananisupport, kwa nikapenda tu nifanye wimbo kwa kutumia jina lake.
Okay.
Na yeah, lakini hao mahadhi mengine ya humo ni vitu vya kawaida tu vya kwenye maisha ya kawaida. For you, I sing for you, me be a bear, sing for you, you know, listen to this good music I'm giving you right here, na mambo kama hayo. Kwa hiyo it's just a fun song kama hivyo ulivyosema, kwa ajili ya kusikiliza, calm down your mind na kila kitu.
Okay.
Yeah, that's how For You originated.
Safi sana.
Yeah, man.
Na mapokeo yamekuwa mazuri. Na kiukweli naona hata numbers kwenye streaming na vitu kama hivyo.
Namshukuru Mungu Kabisa.
Ndivyo ambavyo ulikuwa unawaza itatokea hivyo au?
No, kwa sababu sikukipanga, lakini baada ya kukifanya Nafikiri kwa miaka hivi karibuni For You ndio wimbo ambao hata mimi umechukua nafasi kwenye moyo wangu, kwa maana ya yani nikikaa nikasikiliza leo nasikiliza nyimbo 10 ama 15, For You katika 15 naweza nikawa nimerudia mara 5, alafu nyingine ndio 10.
Yes.
Unaona hiyo percentage eh? Kwa hiyo the outcome was real na ni baada ya hapo nikawa nimefanya nini?
Yeah.
Ni wimbo ambao umenivutia mwenyewe nikaupenda, ndio maana tukautoa.
Sure.
Na mwanzoni nimesema kuna nyimbo nyingine zilikuwa kwenye waiting list, lakini tukaona tufanye hii ya For You.
For You. Yeah.
Yes.
Sawa, tuje kwenye Tanzania Unforgettable. Wimbo fulani hivi. Utalii, ukiangalia video jinsi ilivyokuwa unavyozungumzia, na ni wimbo ambao pengine umekusogeza kukufikisha sehemu ambayo haukuwahi kufikiria.
Kabisa. Kabisa, Tanzania Unforgettable ni wimbo ambao naweza nikasema umenifungulia fursa sana sana, na ni wimbo pia ambao nashukuru Mungu.
Sure.
Unajua sisi kama Watanzania, kila Mtanzania ana jukumu la kuipenda nchi yake na kufanya kitu kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu hatuna nchi nyingine, sio?
Ya nchi yake, yeah.
Na ukiangalia sisi hapa hakuna mambo ya dual citizenships na nini, kwamba unaweza kuwa raia hapa, ukawa raia wa Kenya, ukawa raia wa Uganda, Ethiopia na kadhalika. Sisi ni Watanzania na Tanzania ndio yani ndio nchi yenyewe moja hiyo hiyo.
Yes.
Sasa ukifanya kitu kwa ajili ya kutangaza nchi yako, mimi nafikiri ni kitu kizuri, na huo wito pia kwa wasanii wenzangu ambao wanatizama pia showcase hapa mjini Uhai TV.
Sure.
Ni wimbo ambao nilikuwa inspired tu kufanya kitu kuhusiana na utalii. Yes. Kwa hiyo baadaye nikawa kutana na wadau wa utalii, ndio wakawa wameniambia kwamba na hata ukiangalia tukiuhalisia, of course kuna vivutio vingi Tanzania, lakini kuna vivutio vinajulikana zaidi, kuna vivutio vingine havina promo ya hivyo, lakini vivutio ambavyo vinafanya vizuri.
Sure.
Mathalan vivutio vya kusini mwa Tanzania, na ndio vivutio ambavyo nimeviimba zaidi, inaitwa Lango la Kusini lolote, na vivutio vingi vingi ndio vyote nimevizungumzia kwenye wimbo wa Tanzania Unforgettable, kuanzia hifadhi za taifa zilizo katika hilo lango la kusini, lakini pia vivutio vya kale.
Okay.
Kuna vivutio vya kale humo utasikia masuala ya kama wakina historia za kina Mkwawa, machifu wale wa zamani, lakini pia kuna hizo natural two things zilizopo kama maporomoko ya maji na kadhalika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatizama na utalii si kwa ajili ya watu wa nje tu. Kwenye point hiyo hiyo ya kwamba kuipenda nchi yako ndio pamoja na kwenda uipende nchi yako, kama ambavyo kwenye dini tunafundishwa umpende Mungu, umjue. Kwa hiyo sasa ukitaka kuipenda nchi yako pia uijue. Kwa hiyo domestic tourism, utalii wa ndani ni wa muhimu sana pia.
Ujue.
Kwa hiyo hata kwa ambaye anatizama hapa showcase, hujatembelea Mpanga Kipengere kwa mfano, hujatembelea mbuga ya Kitulo, hujatembelea Mikumi, alafu rate ni ndogo sana kwa Watanzania kama unakwenda kule.
Okay.
Kwa hiyo ukienda kule ndo unavijua vizuri, unasema oh wow, kumbe tunaishi kwenye nchi ambayo ni beautiful like this. Yeah.
Ilitoka kutoka moyoni au kuna mtu alikusukuma? Kwa nini usifanye kitu hiki Bayo?
Moyoni kabisa, moyoni kabisa, moyoni kabisa. Na mimi nitarajie pia kwenye topic za namna hii takuwa nikizimbia sana. Kitu chochote ambacho naguswa nacho naona kama naweza nikafanya kitu, basi nafanya kwa kupitia hiyo talanta Mungu amekuwa amekupa ya muziki, basi unafanya kuwafikishia habari watu. Unajua mtu anaweza asipate habari kwa maana labda ni documentary labda ndefu kwa kinaweza, lakini kwenye muziki ni dakika 2 dakika 3, unashangaa umemfikishia ile taarifa, anakwenda kuisearch kwingine.
Sure.
Kwa hiyo ni inspiration kabisa, my own inspiration, na kama nilivyosema iwe rai pia kwa wasanii wengine pia kufanya vitu vya namna hii kwa ukubwa na kwa wingi.
Okay. Kwa hiyo in natural sense maana yake unaunga jitihada za Mheshimiwa Rais za kutangaza Royal Tour na vitu kama hivyo.
Ya kabisa, 100%.
Sasa kupitia
100%. 100%, 100%, 100%.
Hongera sana.
100%. Asante sana.
Na umefanya jambo zuri kwa sababu badala ya kuwa tunaimba nyimbo zenye maneno ya ukakasi, kusema vitu ambavyo vibaya kwa nchi yetu, kumbe kuna vitu vingi sana vya kuimba kuhusiana na nchi yetu na hatujafanya hata robo,
Bado.
hata robo kuimaliza Tanzania.
Bado kabisa, viko vingi vingi, a lot of things. Yani hiyo hizo taarifa kuwafikia watu, kuna kila msanii nadhani ana nafasi ya kufanya kitu, na sio hata tumeingiliana, wewe ukarudia hiki ukarudia hiki ukafanya, hata ikitokea wamekiimba hiki na mwingine akarudia akacapitalize pale kulingana na yeye, kila mtu ana fan base yake.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingi sana bado vya kufikisha taarifa kwa Watanzania, wananchi. Kwa hiyo ni swala muhimu, na mziki ni kitu ambacho ni very powerful. Kwa sababu yani hujapata taarifa kwingine utaipata tu kupitia mziki, vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana na nadhani hiyo rai.
Sawa. Tanzania Unforgettable imekupeleka wapi sasa?
Tanzania Unforgettable, namshukuru Mungu. Kwa namna moja ama nyingine ni wimbo ambao umekuwa recognized kwa sababu umetajwa kwenye tunzo.
Yes.
Kwanza nashukuru kwa watu ambao wali design hiyo kitu. Tanzania Unforgettable sio kitu nimekibuni mimi, kwa maana ya hiyo title.
Yes.
Hiyo title nafikiri ndio tunasema ni selling niche ya utalii wa nchi, kwamba njoo Tanzania ili uweze kupata unforgettable experiences, unforgettable memories, kumbukizi zisizosahaulika.
Yes. Okay. Sure.
Yaani wewe ukifika kwenye maisha yako yote utakumbukaga bana nilifikaga Kilimanjaro nikapanda pale.
Isiyosahaulika kwenye maisha yako.
Yes. Kwa hiyo wimbo umekuwa nominated kwenye tuzo zinaitwa ITFFA, International Tourism Film Festival Africa.
Okay.
Ni tuzo ambazo zipo kwa muda mrefu na huwa zinafanyika South Africa, na ni tuzo za international kama nilivyosema. Kwa mle kuna vivutio vingi kuanzia Kenya, Zambia, wapi, Botswana, everywhere kwenye masuala ya tourism. Kwa Tanzania Unforgettable imekuwa recognized na imeingia kwenye category ambayo inaitwa Leading Destination Countries. Kwa mle ndani kuna hiyo ambayo ni upande wa Tanzania, kuna nyingine ya Zambia nadhani, na kuna nchi zingine zingine siwezi kuzikumbuka zote kwa haraka, lakini so far hayo ni mafanikio ya Tanzania Unforgettable kama mwimbo, kama film ambayo ina portray vivutio ambavyo vinapatikana kusini mwa Tanzania, Southern Tanzania.
Okay. Okay. Safi. Na utaratibu wa hizi tuzo unakuwaje? Mfano wewe umekuwa nominated, wimbo wako umekuwa nominated, sio?
Yeah.
Zinapofanyika tuzo unakuwa invited.
Of course, yeah. Unakuwa invited especially kama uko kwenye mmoja ya washindi. Na tuzo kawaida hizi zinavyokuwa ni kwamba hawa jamaa wamejikita kwenye isiwe tu the one night event kwamba tuzo zinatolewa leo basi shughuli imeishia hapo, hapana.
Sure.
So wanakuwa wana series of events. Kwa hiyo na ziko all over social media pia wanazipromote. Kwa hiyo kuna siku za kabla kwa ajili ya kulink na wadau mbalimbali wa utalii ambao wanafanya vitu vya utalii. Kwa hiyo inaweza ikawa ni potential si kwa wasanii tu ama kwa watu ambao wamekuwa nominated, lakini pia kwa makampuni yanayojihusisha na masuala ya utalii, makampuni ambayo ya kupeleka watu kwenye vivutio hivyo, ama makampuni yanayofanya biashara za nyara, masuala ya misitu na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kuna series of events na watazionyesha zile film zote ambazo zimekuwa zime nominated na zilizoshinda pia. Then kunakuwa kuna siku pia ya kilele ambao ndio wanatoa tuzo. Kwa hiyo ni nani anatuchagua?
Okay.
There is no voting system kutoka kwa labda wananchi, lakini kuna hiyo wanaoita jury ama kamati ya majaji yenyewe ndio inapitia kulingana na vigezo vyao, basi wanatoa washindi, na kuna washindi wa category ya silver na kuna washindi wa category ya gold. Na kwa unforgettable experiences ambazo ziko available Tanzania, inshallah, tuseme inshallah Mr.
Okay.
TC, inshallah tutakwara hiyo tuzo.
Inshallah. Na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Kwa sababu ukiipata wewe ni Tanzania tumeipata.
Ah, hiyo ni ya nchi hiyo. Ni ya Tanzania.
Na tutafanya mpango tumpelekee Mama Samia.
Kabisa kabisa. Inshallah, good idea.
Yani ikitokea tumepata, tumpelekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Good idea. Good idea. Kabisa kabisa. Na nashukuru Mungu hizo tuzo zinafanyika siku chache baadaye mbele zitafanyika tuzo nyingine ambazo ndo za kidunia sasa zinaitwa World Travel Awards. Hizo World Travel Awards mwaka huu Tanzania imebahatika, licha tu ya kwamba ilishinda mwaka jana, zinafanyikia Tanzania.
Okay.
World Travel Awards za mwaka huu hizo ni za dunia nzima zinafanyikia wapi? Tanzania. Kwa hiyo tukiwa tumebahatisha tumepata na hiyo tumetangaza nchi na zikaja hizi nyingine pia, kuna vivutio vingi vimeorodheshwa mle vikashinda.
Tanzania. Kumbe kuna fursa nyingi sana tuzione. Sisi tunaona nini? Tunaangalia kwa macho gani? Tuna fursa nyingi sana za kufanya muziki katika njia nyingine badala ya kuwa
Yeah, kabisa. Kabisa.
unapiga tu makelele na nyimbo ambazo zina ukakasi hazina maana.
Kabisa.
Kumbe fursa kupitia muziki unaweza ukapata fursa nyingi sana.
Kabisa kabisa. Ndio maana nasema iwe rai kwa wasanii, kwa sababu kwanza unakuwa umetangaza nchi yako, umeweka uzalendo pale, lakini pia unaweza ukapata hivyo kukutana na wadau mbalimbali na ukazidi kukuza ubongo wako ama kukuza network yako, mtandao wako.
Sure. Okay.
Yeah.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Hongera sana, ni kitu kikubwa ambacho umekifanya na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu basi afungue njia.
Inshallah. Amina.
Afungue njia hii tuzo tuipate, tukiipata tutakuwa Tanzania tumejipata.
Tumejipata na itatufungulia milango zaidi.
Tufungulie milango.
Inshallah.
Ila mimi naamini tutaipata.
Amina.
Na tukiipata itatupeleka Ikulu kwa Mama Samia.
Inshallah. Na kabisa kabisa, na tukiipata nadhani tutafuta namna turudi pia hapa.
Turudi
Tunapiga story hivi iko hapa bwana, ndio hii tulizungumzia kwenye wiki kadhaa zilizopita.
ndio hii. Alafu lazima tufanye jitihada yote ya kumfikishia mama.
Mama, kwa sababu actually yeye ndo amefungua milango zaidi tukiangalia kiuhalisia.
Yes. Kwamba mama tuna support sio kwa mdomo, tuna support Royal Tour kwa vitendo.
Yes. Kwa vitendo. Yes, yeye alivyofungua milango Royal Tour na wakaongezeka. Tumeangalia namba za utalii actually Tanzania zimekuwa all over kwenye kila kitu, wageni wanaoongezeka na kila kitu, kutoka na Royal Tour na nini.
Yes.
Na sisi tunavyoweka na udambu udambu huu pembeni, nadhani tunakuwa tumeunga juhudi mkono kwa asilimia kubwa kabisa.
Yes.
Yes.
Unaiona Tanzania wapi baada ya kuwa tuna support juhudi za Mheshimiwa Rais kuunga mkono Royal Tour, vivutio vingi ambavyo tulivyokuwa nayo ambavyo vilikuwa vitangazwi, na kuna Watanzania wengine wanajinyima hata fursa ya kuwa tuna vitu vizuri lakini hatuvitembelei.
Yeah.
Unaiona Tanzania wapi baada ya hii miaka kadhaa ambayo tumekuwa tukifanya jitihada za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba kwenye utalii tunaongeza jitihada za kuongeza watalii na kuongeza pato?
Yeah. Mimi naiona Tanzania ikikua zaidi kiuchumi kwa sababu mwisho wa siku hivi vitu vyote hivi watalii kuongezeka ni swala la uchumi, na uchumi ni kwenye uchumi kwenye level ya nchi, kwa maana hizo mapato ambavyo yanakusanywa kupitia hivyo vivutio ambavyo wao wametembelea ambavyo vinasimamiwa aidha na TANAPA au na TAWA, kuna mamlaka mbalimbali, kuna mpaka zingine za research.
Yes.
Sawa, lakini kipato kinakuwa kwenye level hiyo, lakini kipato pia kinakwenda kwenye level ya Mtanzania pia wa kawaida ambaye anafanya biashara.
Okay.
Hawa watu hawaondoki hivi hivi wanavyokuja, atataka anunue hiki, anunue hiki, anunue hiki.
Sure.
Kwa hiyo inakuwa uchumi pia unafika kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo naiona Tanzania ikikua kiuchumi kwenye level ya hizo kitaasisi ama kwenye level ya nchi, lakini ambayo ina trickle down mpaka kwenye level ya mwananchi wa kawaida mfukoni kwake.
Yes.
Lakini pia zaidi ninaona tukizidi kupata macho na attention ya jumuiya ya kimataifa. Unajua masuala haya ya utalii kawaida, kuna kitu ambavyo ukiangalia kuna yale yanaitwaga malengo ya wanahitaji yale kwa Kiswahili sustainable wanaita nini, development goals zile za ambazo zimekuwa na UN za kidunia. Mojawapo huwa ni kufanya vitu kwa ajili ya kizazi cha leo na kizazi kijacho, si ndio? Kwa hiyo tunapofanya utalii naamini kwa sababu tunakuwa tuna ni sehemu ambayo tuna watalii wengi na kila kitu, basi tunashirikiana vizuri sisi wenyewe wa Tanzania kupitia mamlaka tulizonazo, lakini pia kupitia jumuiya za kimataifa, basi utalii wetu tunazidi kuutengeneza unakuwa ni ule tunasema ni sustainable tourism. Kwa hiyo unafanya utalii lakini sio kwamba kwa sababu utalii nao ukienda hivyo hivyo tu wageni wanakuja, hamna zile sustainable measures na nini, maana yake kuna leo na kesho hivi vivutio.
Okay.
Kwa mfano kizazi cha Mr. Timothy Chelula hapo cha miaka 30 ijayo watavikuta hivi vitu havipo tena. Kwa hiyo lakini utalii unavyoongezeka basi na mashirikiano ya kimataifa na kadhalika
Sure. Namna ya kuvihifadhi na kuvitunza.
kwenye uendelevu. Ya, kwa hiyo naiona pia Tanzania ambayo inafanya zaidi sustainable tourism kwa sababu ya mwingiliano unaokuwepo.
Yeah. Tunataka wanamuziki wa namna hiyo wenye vision kubwa kama hiyo. Yaani sisi tunazungumza tu muziki ambavyo ni muziki kwa namna nyingine.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Sawa Bayo, nataka tukapate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutakwenda kutazama Tanzania Unforgettable. Lakini acha nikwambie wewe ambao unafuatilia showcase, ni showcase pekee ambao unaweza ukapata vitu kama hivi, yani mawe, yani unapewa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia na ukafungua fursa kwa namna moja au nyingine. Muziki, sanaa, unaweza kufanya chochote kile ambacho kikakufungulia fursa. Inategemea na wewe jicho lako la fursa unaliona liko wapi. Tuwe tukapate mapumziko mafupi. Asante kwa kuwa na mimi kwenye sehemu ya kwanza ya showcase. Naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtotowamlali.